Unaweza kutatua fumbo hili? Mkulima ana aina tatu za wanyama. Wote ni kondoo isipokuwa watatu, wote ni mbuzi isipokuwa wanne, na wote ni farasi isipokuwa watano. Unataka kujua idadi ya kila aina ya mnyama aliyonayo? Kama hili limekuchanganya, hauko peke yako. Kama unapata ugumu kwenye hesabu kwa kiasi fulani, unaweza kulaumu vinasaba vyako rafiki. Utafiti uliohusisha maelfu ya mapacha nchini Uingereza ulibaini kwamba mapacha wanaofanana kiasi kikubwa wana ufanano mkubwa zaidi katika uwezo wa hisabati kuliko mapacha wasiofanana, ikionyesha kuwa si malezi pekee yanayochangia. Kuna tatizo fulani la kujifunza linaitwa dyscalculia, ambalo ni sawa na dyslexia, hali ya kujifunza ambapo mtu anapata ugumu kuelewa namba na kufanya hesabu za msingi, kuhesabu, kuelewa ishara za namba au kutatua matatizo ya hisabati hata kama akili zao ni za kawaida. Baadhi ya wataalamu wanakadiria ya kwamba kati ya asilimia 3 hadi 7 ya watu wanaweza kuishi na hali hii, lakini unaweza kuongeza ujuzi wako wa hisabati. Bila shaka elimu bora na msaada wa wazazi huchangia sana. Utafiti pia unaonyesha kwamba kuwa na hofu au wasiwasi kuhusu hisabati kunaweza kufanya uwe mbaya zaidi kwenye masuala ya hisabati. Kwa hivyo ni muhimu kuamini kwamba una uwezo wa kuboresha ujuzi wako pia. Na kama bado unawaza kuhusu yule mkulima, jibu ni kuwa ana farasi mmoja, mbuzi wawili na kondoo watatu. Tupe maoni yako hapo chini.